Na atatupatia ushindi katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Tumalize tusikie.
Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Yes. Yes.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Yes. Ati mwaminini manabii wake, hivyo ndivyo mtafanikiwa. Amini nabii wa Bwana maana utafanikiwa. Amini jambo lote linalotoka kwa kinywa ya nabii maana utafanikiwa. Amini jambo lote Mungu analoliongea maana tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amini neno la nabii. Amini neno la nabii. Maana ukiamini hilo neno utafanikiwa. Ukiamini hilo neno utainuliwa. Ukiamini hilo neno utapata ushindi. Ukiamini hilo neno utapata njia. Ukiamini hilo neno utapata mwelekeo. Amini neno la nabii. Maana ukiliamini utafanikiwa. Jehoshafati waliamini ya kwamba yule Mlawi aliyeongea akawaambia ushindi ni wao. Aliamini limetoka kwa Bwana. Akasimama akaambia watu wa Yuda, akaambia watu wa Yerusalemu, aminini neno la nabii. Aminini neno la nabii. Oh, shekatayana. Aliwaambia amini neno la nabii. Ukiamini hilo neno tutapata ushindi. Ukiamini Mungu aliongea tutapata ushindi. Ukiamini Mungu ako na sisi tutapata ushindi. Wapendwa, ondoeni uoga na tuamini neno la nabii wa Bwana.
Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana Yesu asifiwe. Wao walitokea na nyimbo za sifa na za kuabudu. Hawakwenda vita na mishale. Walitokea na nyimbo za sifa. Walitokea na nyimbo za kumwabudu. Wakisifu mbele ya maadui, wakiabudu mbele ya maadui, na Mungu aliwapatia ushindi. Sheketi. Kwa hivyo wakati tunapoabudu, wakati tunaposifu, kuna anga ya ushindi inafungukanga. Tunaangushanga kuta za maadui, tunaangushanga vita za maadui. Wakati tunaposifu, wakati tunapoabudu, kuna ushindi unapatikana. Maana tunaona Jehoshafati waliingia mbele ya maadui na nyimbo za sifa na nyimbo za kuabudu, na Mungu akaachilia ushindi.
Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Bwana Yesu asifiwe. Ati wakati wanaosifu, wakati wanaoimba, Mungu akaachilia wale watu wenyewe, wakaanza vita, wakaanza kupigana, wakaanza kuirukania.
Jina la Yesu. Tumesoma maandiko wakati Jehoshafatu alitumania na Waamoni, akatumania na watu kutoka maombi, alisimama mbele ya madhabahu na akasema ya kwamba wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi, uliyetengeneza bahari ya Shamu, maandiko yanasema ya kwamba ati wewe ndio uliwaokoa wana wa Israeli, na sisi tunasimama mbele ya madhabahu haya kama vile Jehoshafatu alisimama, tukikuomba Yesu Kristo mwana wa Mungu ututetee siku ya leo, ututetee siku ya leo, utupiganie Jehova. Kazi ulioachilia mbele yetu tunaitangazia ushindi, tunatangaza Jehova, we are going to go in the Mombasa and we are going to conquer everything in the mighty name of Father. Uliambia Jehoshafatu warauke mapema na wakaondoka, hawakubeba silaha, lakini walikuwa na maombi. Nasi tunatangaza katika maombi haya, katika siku toka siku hii, Yesu Kristo mwana wa Mungu, naomba usaidizi kwako, naomba ulinzi kwako. Wewe uliopiga Amoni, pia ulipiga Wamoabi, wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Tupiganie vita inayosimama kinyume na kazi ya mikono yako. Remashakataraboza riparamazakatataraboza. Tunatangaza Jehova, even katika wane ukatende makubwa, ukaokoe taifa letu. Tazama watoto wetu Jehova, na waweka mikononi mwako, ukawapiganie. Tunakataa Jehova umwagikaji wa damu katika taifa letu la Kenya. Ninatangaza amani katika shule zote, mipango inayopangwa ya umwagikaji wa damu ya kumaliza watoto wetu, ninatangaza haitazaa makate, haitafaulu, haitasimama katika jina la Yesu. Ninatangaza Jehova, neema yako ishuke kwa kila shule Bwana, hapa taifa letu la Kenya, watoto wote wa chekechea, wa primary school, wa secondary, colleges and universities, we cover them by the blood of Jesus and we declare, God, they are not going to die. We rebuke premature death in our nation, God. We do the mazakatore keremayandara mazaka katika jina la Yesu. Satani, tunakutangazia hauna nguvu wala mamlaka juu ya maisha ya watoto wetu. Tunapiga anga yote, tunapiga hiyo mikutano inayopangwa Jehova ya kumaliza watoto. Tunakamata hii serikali, nakamata serikali ya Kenya, na ninaitangazia ya kwamba itakuja chini ya nyayo zako Yesu, haitatawala vile inavyotaka. We declare today ya kwamba taifa la Kenya halitatawaliwa bila watu. Tunauleta chini ya manabii, tunauleta chini ya kanisa katika jina la Yesu. Ninatangaza, I declare today, taifa la Kenya liko chini ya manabii, liko chini ya kanisa, halitatawaliwa na fikira za watu wenyewe katika jina la Yesu. Shekantara mazakatorobozi. Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu usiyeshindwa Baba. Tunaliheshimu jina lako, tunaliinua jina lako, ukaheshimike juu sana, ukainuliwa juu sana, ukaheshimike juu sana, ukatenda mambo makubwa. Ajili yako Bwana sasa, ajili yako Bwana kwa hii serikali ya Kenya, ajili yako Bwana katika jina la Yesu, ajili yako Bwana ukaharibu mipango yote inayopangwa kinyume na serikali, kinyume na watoto, Tunatangaza Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Jehova Nisi, Elohimu, wewe ni wezidi makataramo rimazopokosekete mawarima yatoroboka. Ririkana bũrũri witũ Mwathani, ririkana ciana citũ Ngai, atumia nĩ twaciarire Jehova, tũgĩciara ciana tũkĩũragĩrwo, nĩ tũragĩirwo ciana Ngai, nĩ tũragĩirwo ciana Mwathani, kũrĩra kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩrire Rakeli, na ndĩroiga ndigakire na ndigakirĩka, ndigũkira Ngai, ciana cia Kenya igĩkuaga. Mayanga ciana nĩ ikuire Ngai, na no marabanga gũtũragĩra ciana, no marabanga kũraga ciana citũ. Ngai wakwa, nĩndatangatha ciana citũ itigũkua. Acio marabanga ũguo Ngai, twaikia mwaki ũrokoreria tondũ tũtirĩ na hinya. Mwathani wakwa Jehova, nasimamisha Kenya mbele yako, nasimamisha watu wa Kenya mbele yako. Hatuna nguvu Jehova. Wakati Jehoshafatu alisikia ya kwamba Waamoni na Wamoabi wameungana kupigana na yeye, alisimama mbele ya madhabahu uliokuwa umejengewa na mababa zake. Na mimi Jehova Jire ninasimama mbele ya madhabahu haya, nimenyenyekea mbele ya madhabahu haya Remayanta, nikitangaza ya kwamba kama vile ulitetea Jehoshafatu, maadui wakapigana wenyewe kwa wenyewe, ninatangaza hawa viongozi wanapanga kumaliza watoto, wapigane wenyewe kwa wenyewe, wapigane wenyewe kwa wenyewe, maadui wapigane wenyewe kwa wenyewe katika jina la Yesu. Masheketera mayantorokosi rekayandelelemoseketerianda remayandalalamaseketeria. Jehova, ninatangaza dawa za kulevya zinazoletwa nchini zinaharibu maisha ya vijana, zinaharibu maisha ya watoto. Baba, tunazimaliza. I declare Mwathani, I declare all drugs zenye zinauzwa nchini Kenya, watu wengine watajirike, watoto watu wanakuwa wenda wazimu sababu ya hizo drugs zinazoletwa. Tunazilaani, tunalaani hizi drugs, tunalaani hii kazi wenye kuuza hizo madawa wakafilisike. Tunatuma moto kwao, tunaachilia moto ukateketeze hizo biashara, maana sio halali. Tunawateka nyara, tunawaweka jela, tunawaweka jela, tunawaweka jela, tunawaweka jela. Wauzaji dawa za kulevya tunamuweka jela, tunamuweka jela katika jina la Yesu. Jehova, ninatangaza wanaoteka watoto wetu nyara na wanaenda na wanawaua. Ninataka kutangaza, tunatangaza katika jina la Yesu, mkatekwe nyara na Roho Mtakatifu wa Bwana, akawateke nyara, akateke familia zenu katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana, wewe Mungu wa rehema ukasimamishe. Tazama wazee wanalia, wamama wanalia, viongozi wengi nao wanatafuta mali, wakitafuta vile watajitajirisha. Wakati tunalia, Mungu wetu na Baba yetu, naomba ukaingilie kati. Wewe uliyepigania Jehoshafatu, tupiganie siku ya leo, pigania taifa letu, pigania wamama, pigania wazee, pigania wanarika, pigania watoto wadogo, pigania kanisa lako, pigania manabii katika jina la Yesu. Mashekantara mozeki rimakantaria mazakantoria nderemoze riandeleleboze kayandeleleboza yanteria ndereboza imayanda kotala mayanda basoko Jehova riasekena rinayantoria baba remayanto ibarimaya sekelia ndelele Yando hola mayasaka yandere mayanto, ukatetea watu wako Baba, tutetee Jehova Nisi, tutetee, tetea kanisa, maana kanisa inaenda kuangamia, makanisa yanaenda kuangamia. Jehova, ulisema makanisa yatafungwa hapa nchini Kenya. Jehova, ninakuomba usikakubali hekalu zifungwe. Ninalia usiku na mchana sababu ya watoto. Wamama wanahangaika, watoto wanahangaika. Tumesomesha watoto ni bangi, wengine Jehova ni dawa za kulevya. Wala nao wanaobaki, wengine wanakuwa lesbian, wengine wanakuwa gay. Mwathani turorete kũ Ngai? Tũtirĩ na ciana Mwathani, iria itigarĩte ihana magegeke. Eremayantitito ũtatũteithia Ngai no ũngĩ ũngĩtũteithia. Usipotusaidia Bwana, nani atatusaidia? Usipotutetea Jehova, nani atatutetea? Baba, tutetee, tutetee Jehova, tetea taifa letu la Kenya. Baba, umekuwa ukiniongelesha sana sababu ya mfalme anayetawala. Jehova, ninakuomba amua kesi kwa haki. Siku hii ya leo ninatangaza ukasimamisha haki, tumeteseka. Oigai shuka ukarika kutikete riandaboze hikiriete teriandalashona mazakatala mayanto hila mayandala bashakandi ariambo sekenta netosaire muno Ngai na ciana. Tumelia sana sababu ya watoto. Watoto wetu wameishia matiripo kotarianda uribizikitirina shakanta. Mwathani, ciana cia theni Jehova, twaire marũni tũthomithie ciana Ngai, angĩ tũgatunywo mĩgũnda na indo citũ nĩgetha ciana ici ithome, no rĩrĩa ciakinyire kuona wĩra, Ngai wakwa, caitani akĩhanda ingĩ ikĩũragwo Ngai, ingĩ ikĩnyua ndawa cia kũrebia, ingĩ igĩtuĩka gay, ingĩ igĩtuĩka lesbian. Mwathani, ũtatũteithia Ngai no gũtũteithia. Tũiguĩre tha na ciana citũ Ngai. Mwathani, nĩ tũgũrũmĩrika citaraba tũgaramakĩte mũno na ũndũ wa ciana ici. Ngai wakwa Mwathani, ciana citũ igũkorera kũ Ngai ndũigue tha? Ciana citũ igũkorera kũ Jehova ndũigue tha? Jehova, tuhurumie watoto wetu, tũrarera na ciana na ithuĩ tũrĩ atumia twakuire mahu maya ma ciana ici. Rekayanda ririkana ũrĩa twathĩnĩkire tũgĩkua nda ici Ngai. Ririkana ruo rũrĩa tũiguire tũgĩciara ciana ici Jehova. Ririkana ruo rũrĩa tũiguire Ngai. Oi Mwathani, Mwathani, na githĩ ndũtwĩraga ciana nĩ ngerenwa? Makunjari nakusika yandalamoka Ramayandalamayasiribakoshakalina yanto rikayanda masiri neshona libasakayante. Ciana citũ Ngai Mwathani, atumia mararĩra ũtukũ na mũthenya, mandĩragĩra makĩnjũria megwĩka atĩa na ciana ciao, mandĩragĩra makĩũragia megwĩka atĩa na ciana. Woi Ngai, Atumia matirarĩra matonge Jehova. Matirarĩra matonge Jehova. Mararĩra mona ciana ciao ciarũgamĩtie. Maraigana kana nĩ mage kĩndũ na mona ciana irũgamĩte nĩ magagũcokeria ngatho. Ngai Ithe witũ, matanya ma mũciari wothe rĩrĩa twaciaraga nĩ tuonire cioneki nene mũno ciana citũ ikĩrũgama na cione mawĩra, na nĩkĩona kwĩna thĩna atumia tũgĩthomithia mwana athuri arĩa watũheire, tũgĩthomithia ciana citũ. Wĩ Ngai wakwa, harĩa twĩhokete nĩ ikũrũgama tũhurũke Jehova. Ciana cia airĩtu ingĩ ikĩaga mawĩra nĩ ikĩamba gũtũrehere ciana tũmarerere. Mwathani, aciari matũraga na ũreri, atumia matirĩ mahurũka, athuri matirĩ mahurũka, mareraga ciana cia airĩtu ana ciana kĩa Ngai. Kariera rĩrĩkũ rĩrĩ Ngai? Garũrania bũrũri witũ Mwathani, nĩ weheirio nĩ athĩnjĩri arĩa marũgamire kanitha gĩkũhĩtĩria. Mwathani wakwa, kanitha nĩ yakũhĩtĩirie, kanitha nĩ ithuĩ twakũhĩtĩirie, nĩo marũgamire makĩaga gũthikĩrĩria mũgambo waku Jehova. Wũi Ngai wakwa, nĩ ngwĩra nĩ ũndũ wa kanitha rĩngĩ. Mwathani, igua tha Jehova, tondũ nĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ twahera nĩ ũndũ wa kanitha. Mwathani, kũrĩa arũgamire akĩaga gũgũthikĩrĩria, magĩtongorio nĩ nda ciao. Wũi Ngai, oi makĩaga gwĩciria rũciũ rwa ciana citũ, makĩaga gwĩciria rũciũ rwa ciana Ngai, makĩaga kũrania gũgaikara na gũgathiĩ atĩa. Rĩu Mwathani wakwa, ũka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũteyoneire, ũkũrehe thayũ Mwathani. Ithuĩ tũtiroria betha kana thahabu, no tũraria thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Mwathani, andũ mahote kwĩhang'ĩra methũkũmĩre. Ngai wakwa, biacara icoke, magoti nĩ ndĩratangatha mahũthahũthe rĩu Jehova. Ithe witũ, mawĩra marĩa mahukire mariũkie rĩu. Mwathani wakwa, ithima iria ciathikirwo ko ciumbũrie, mĩgũnda ĩrĩa yatunyanirwo nĩ ĩcokio, imera iria ciahogokanire rĩu nĩ icoke Jehova. Tĩri ũrĩa warumire rĩu reke ũrathime Ngai, tondũ nĩ warumire tĩri wa Kenya na ũndũ wa thakame ĩrĩa yanaitangwo gũkũ. Wũi Ngai, nĩngwĩra ndĩ mbere yaku, ũkorathime tĩri ũyũ wambie kũruta irio Ngai, nĩgetha bũrũri witũ ũcoke thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani, nĩ ndagũtĩĩa. We wahũranĩire Jehoshafatu, tupiganie Jehova. We uliopigania Jehoshafatu in Second Chronicles chapter 20, andiko yanatuambia vile ulipigania Jehoshafatu, waliinuka kwa sifa na wakakusifu wakakuabudu, ukapiga maadui zote. Walisimama mbele ya madhabahu yako vile tumeinama mbele ya madhabahu, ukapiga maadui zote. Nami ninatangaza siku hii ya leo, maadui wote najua umewapiga. Mambo yote yalikuwa ameinama najua amesimamisha. Najua kumekuwa na restoration katika kazi kubwa tena umetupatia ya uombezi wa taifa. Tazama tarehe 28 Bwana, tarehe 29 tuko na maombi Mombasa katika Tononoka ground, oh God, tunaingia pale tukicampaign for your son's name Jesus, and we are going to declare in Mombasa that Jesus is the Lord. Tunatangaza Mombasa, Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ninaomba Yesu katuwezeshe chochote kinachohitajika, achilia, maana fedha na dhahabu ni zako Yesu Kristo, na ukaachilie, maana tunahitaji fedha. Fungulia milango ya fedha Bwana, tukaweza kufanya Ule mkutano wa maombi tukiombea Mombasa. Wakati tuliingia pale Jehova, tulipata watoto wengi wametekwa nyara, wengi hawajawahi rudi kwao. Wakati tulipoingia pale Mombasa, tulipata watoto waliingia pale hawajawahi weza kurudi makwao. Tunaenda kukomboa watu waliotekwa nyara pale. Ufalme ule uliinuka Mombasa ukateka mali ya watu. Jehova, tunaenda kutangazia ya kwamba ukaachilia familia walioteka, ukaachilia watoto walioteka, wale wamewekwa captivity wataachiliwa katika jina la Yesu. Tunatuma moto wako wa Roho Mtakatifu ukaze operation Coast Region in the mighty name of Father. Jehova, tunakuomba ukazidi kutuongoza, ukazidi kutuonekania. Fedha na dhahabu ni zako, ukaachilie sababu ya kazi kubwa. Asanti Roho wa Bwana, asanti Roho wa Bwana, ninakupa sifa, ninaliheshimu jina lako, ninaliinua Bwana, sababu unatenda. Wewe ni mwingi wa rehema. Tumekusanyika hapa na intercessors. Mwathani, ririkana atumia aya na athuri aya. Ngai wakwa kanigetha maririkane aya nĩo Mwathani manarũgama bũrũri witũ ũkaona itarĩ nayo na niĩ ndingĩhota kũruta wĩra ũrĩa waheire. Ona arĩa Ngai me mabũrũri mena nja makorirwo makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ waneire. Ngai wakwa, intercessors ciothe andũ marũma ndadeclare mũthenya wa ũmũthĩ, waingĩra nyũmba-inĩ ciao ũkamahonokia, waingĩra nyũmba-inĩ ciao ũkamarathime. Ndahoera financial ciothe Ngai, arĩa marutaga mbeca ciao makĩnyitĩrĩra mĩcemanio ĩno wana andũ maya kũhoera bũrũri. Ngai marathime me kũrĩa marĩ, o marĩe kĩndũ na kĩngĩ. Nyũmba ciao ndaciarĩria kĩrathimo, ciana ciao ndaciarĩria kĩrathimo. Marathime no meke wega, kĩrĩa makũhoete ũmahe Jehova, ũmarĩe kĩndũ na kĩngĩ, nĩ ũrĩa manarũgamia wĩra ũrĩa waheire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jehova. Asante Jehova Nisi, tunakupa sifa na tunakuinua Baba. Wewe ni Mungu, unatenda, umetenda. Wewe ni Jehova usiyeshindwa. Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Shakanta ramoze kenterianda.
Simu yako ni kama ya jua.
Ninasikia Roho wa Mungu akituhimiza tuendelee na kuombea taifa la Marekani sababu ya mateso inaonekana. Watu wengi watapoteza maisha, watu wetu wengi watapoteza mali, wengi watapoteza viungo za mwili, na kutoka hapo watakuwa virema. Tuombe hilo taifa sana. Thank you Jesus. Tunakushukuru Bwana sababu ya taifa. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you. Mimi nitasema Mungu awakumbuke, awapiganie, maana naona malaika wa Mungu akisimama akisema niachane na wao. Thank you Father. Asante Mungu, tunakupa sifa na tunakuinua. Wewe ni Mungu mwenye haki. Tunakuachia wapendwa wetu wanaokaa pale Marekani, ukawalinde. Tazama, wamekuwa wakifinance kazi yako. Sadaka zote wameinua mbele zako, wacha ziinuke ziwatetee sasa, katika jina la Yesu. Ukawafiche, ukawafunikia na damu yako Yesu Kristo. Usikakubali wakapoteze mtu hata mmoja wa familia.
Hata kiungo hata moja, na usikubali Mungu akapoteze mali yao. Ficha hao watu mahali pale, vile ulivyoficha Moses katika mji wa Misri na akalelewa mahali sheria ilikuwa imetolewa. Ficha wapendwa wetu pale Marekani. Yesu Kristo, nakuomba kwa kujitoa kukubwa ukafiche wapendwa wetu pale, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na tukaamini. Amen.